Hizi ni kelele za mashabiki wa Valencia, na ukizisikia kwa mara ya kwanza unaweza ukahisi labda wanashabikia timu yao ifanye vizuri zaidi, kuwapa hamasa wachezaji katika mchezo wake dhidi ya Real Madrid, lakini hapa wanamzomea na kumwambia maneno ya kibaguzi mchezaji wa klabu ya Real Madrid Vinicius Jr. Na hapa wanachokisema ni nyani, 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 nyani. So kutokana na hilo, mchezaji huyo wa Real Madrid pamoja na taifa la Brazil amepeleka malalamiko yake kwa ligi kuu ya nchini Hispania, La Liga, akidai ni ligi ambayo ubaguzi wa rangi ni swala la kawaida sana. Vinicius aliyasema hayo baada ya kupokea kashfa za kibaguzi kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Valencia waliokuwa nyumbani kwenye uwanja wa Mestalla kushuhudia mchezo ambao Real Madrid walipoteza kwa bao 1-0 lililofungwa na winga Diego Lopez dakika ya 33. Vinicius Jr alijaribu kuonesha mashabiki ambao walikuwa wakimtusi na kusababisha mechi hiyo kusimamishwa kwa dakika 10, kisha alijikuta katika ugomvi na wachezaji wa Valencia, jambo lililosababisha kuoneshwa kadi nyekundu kwenye muda wa nyongeza. Baada ya mchezo huo kumalizika, nyota huyo aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter ya kuwa haikuwa mara ya kwanza wala ya pili wala ya tatu. Ubaguzi wa rangi ni jambo la kawaida ndani ya La Liga. La Liga wanafikiri ni kawaida. Shirikisho la soka la Uhispania na wapinzani wanalihimiza. Vinicius aliendelea kusema, samahani sana, michuano ambayo hapo awali ilikuwa ya Ronaldinho, Ronaldo, Cristiano na Messi leo ni ya wabaguzi. Taifa zuri ambalo lilinikaribisha na nalipenda, leo hii limekubali kusafirisha sura ya nchi ya kibaguzi duniani. Samahani kwa Wahispania ambao hawakubali, lakini leo huko Brazil, Uhispania inajulikana kama nchi ya wabaguzi wa rangi. Na kwa bahati mbaya sina utetezi kwa kila kitu kinachotokea kila wiki, lakini nitapambana hadi mwisho dhidi ya wabaguzi wa rangi hata kama ni mbali na hapa. Rais wa La Liga Javier Tebas Medrano kupitia ukurasa wake wa Twitter alimjibu Vinicius Jr kwa kusema, katika matukio ya ubaguzi wa rangi tulijaribu kukuelewesha, lakini haukujitokeza kwa mojawapo ya tarehe mbili zilizokubaliwa ambazo wewe mwenyewe uliziomba. Kabla ya kukosoa na kutukana La Liga, ni lazima ujitambue. Usiruhusu kudanganywa na hakikisha unatambua juhudi tunazozifanya kwa pamoja. Vinicius alijibu tweet hiyo kwa kusema, kwa mara nyingine tena, badala ya kuwakosoa wabaguzi wa rangi, rais wa La Liga anaonekana kwenye mitandao ya kijamii kunishambulia, huku akimalizia kwa kusema, nataka vitendo na adhabu. Hashtag hazisaidii chochote. Hii si mara ya kwanza kwa Vinicius kujikuta katika matukio ya kibaguzi. Mashabiki wa Atletico Madrid waliwahi kutundika mdoli mannequin uliovaa shati la Vinicius Jr kwenye daraja kabla ya mchezo wao dhidi ya Real Madrid, tukio ambalo La Liga walililani vikali. Kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti, rais wa shirikisho la soka la Brazil pamoja na mchezaji wa zamani wa Manchester United Rio Ferdinand wanaungana na Vinicius kupinga vikali vitendo hivyo vya kibaguzi kwa kuonesha support, wakiungana na wadau wa soka kote duniani. Licha ya uwepo wa tetesi za winga huyo kuachana na The Los Blancos, taarifa kutoka kwa watu wa karibu na Vinicius zinasema kwamba anataka kusalia Real Madrid kupigana kwa pamoja vita dhidi ya ubaguzi.